Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawakaribisha katika anga zangu za ufalme wa mbinguni. Ninakukaribisha katika ufalme wa mbinguni. Mimi ni dada Alice Nielsen. Jioni ya leo tunakwenda kuombea wagonjwa. Kabla tujaanza, tutasoma neno la Mungu kidogo kumshukuru Mungu kwa siku hii ya leo. Haleluya. Waibrania sura ya 10 inasema, kwa hiyo ndugu zangu, kwa kuwa tunao ujasiri wa kupaingia patakatifu pa patakatifu kwa damu ya Yesu, kwa njia ile mpya iliyo hai iliyofunguliwa kwa ajili yetu kupitia kwenye lile pazia, yani mwili wake Yesu. Haleluya. Kwa hiyo tunaingia patakatifu pa patakatifu pa Mungu kwa damu ya Yesu Kristo, njia iliyo mpya iliyo hai iliyofunuliwa. Bwana Yesu asifiwe. So wakati tunawasubiri wenzetu ambao ni wagonjwa, kama unajua wagonjwa wanajivutaga vutaga kidogo, basi tutaanza kwa kumsifu Mungu kama vile tunavyokuaga kanisani. Haleluya. Mungu wetu anakaa katika sifa. Kwa hiyo tutakwenda kumsifu kwa mwimbo huu mdogo, alafu tutamtukuza. Wewe kama ni mgonjwa hapo ulipo, nataka uanze kumwamini Mungu, nataka uanze kumtukuza Mungu, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba Yesu Kristo aliponya wagonjwa wote, haijalishi ugonjwa ulio nao.
Mzee mmoja aliwahi kuwa gumzo wakati fulani, akawa sababu ya watu wenye uwezo wa kucheka, kukejeli na kudhihaki kwa kila namna walioweza, wasanye madoido yao.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati tunawasubiri wenzetu waje, tutasikiliza mwimbo huu. Kama unaweza kucheza cheza, kama unaweza kuimba imba, kama unaweza tu kusikiliza sikiliza tu.
Lakini ghafla kukasikika mlipuko wa kilio, kila mtu akiomba msaada pale safina ya mzee huyu ilipokuwa ikielea.
Lakini jua kwamba tunaingia patakatifu pa patakatifu, njia ile iliyo mpya iliyofunuliwa, yani kwa njia ya damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo ndio tunaingia kwa mzee wa siku mwenyewe.
Na kilio chao kilikuwa hivi:
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaingia kwa mzee wa siku mwenyewe ambaye ndiye mponyaji. Yesu alipoondoka alituambia kwamba tutaponya wagonjwa.
Fungua mlango tuingie, oh, fungua mlango tuingie,
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunawasubiri wenzetu ambao bado wanajivutavuta wagonjwa.
fungua mlango tuingie, fungua mlango tuingie, fungua mlango tuingie, fungua mlango tuingie, fungua mlango tuingie.
Tunaingia patakatifu pa patakatifu kwa damu ya Yesu Kristo, njia ile iliyo mpya, iliyo hai, iliyofunguliwa
Noa, Noa,
kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaingia kwa mzee siku mwenyewe.
wewe Noa, Noa, angalia Noa tunakufa, angalia Noa tunazama, angalia Noa twateseka.
Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyosema kwamba siku ya leo tunakwenda kuwaombea wagonjwa. Kuna watu wengi ambao ni wagonjwa, haijalishi yuko mbali kiasi gani. Yesu Kristo alisema analituma neno lake ili kuponya. Kwa hiyo haijalishi unaishi mkoa gani, unaishi nchi gani, haijalishi unajisikiaje, ugonjwa umekaa miaka mingapi, neno la Mungu ni kweli. Nataka ujue ya kwamba Biblia inatuambia kwamba Mungu wetu si mwanadamu hata akasema uongo. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu hana kigeugeu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu la kunishinda? Mungu wetu hashindwi na neno lolote, hashindwi na ugonjwa wowote. Haijalishi umeshikwa na huo ugonjwa kwa muda gani. Siku hii ya leo Mungu anasema ya kwamba yeye ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna jambo lolote lisilowezekana kwake. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uwe tu na moyo wa kuchangamka. Usilifikirie sana hilo tatizo ulilo nalo, usifikirie sana yule mgonjwa uliye naye. Usijali madaktari walichosema. Yuko daktari wa madaktari ambaye ni Yesu Kristo, yeye ambaye ni mponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku hii ya leo nitakufundisha jinsi ya kuishi kwa imani, na utakuwa na imani ya kumwambia mgonjwa, simama, inuka uondoke. Simama, inuka uondoke, kama imani ile ya Yesu Kristo.
Kama kuna tena vidole tunaposema hivi, sio muda mrefu utapicha kwenye karatasi, ama utaposema maisha yako sio muda mrefu yatapitia maumivu na machozi ambayo haikuwa lazima, ni kwa sababu wa kejeli na kejeli unaolishuhudia neno la Mungu inakuwa ni kama na nyinyi ndo sehemu yenu, na nyinyi ndo sehemu yenu, ndo kazi ya kufanya, kupiga piga mikelele.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaingia kwa mzee wa siku mwenyewe. Tunaingia nyumbani kwa mzee wa siku mwenyewe. Amesema tunaweza kuingia patakatifu pa patakatifu kwa damu ya Yesu Kristo, njia ile iliyo mpya, yani hadi raha.
Lakini sio muda mrefu kutoka hivi sasa utapiga kelele zile zile walivyolia ndugu zako waliokutangulia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaingia nyumbani kwa mzee wa siku mwenyewe. Ukisoma Waebrania sura ya 10 mstari wa 19, neno la Mungu linasema tupaingie patakatifu kwa ujasiri.
Basi unasema unakula bata, kula sana huyo bata, kula sana, sio muda mrefu atakutokea puani.
Tunaingia kwa mzee wa siku kwa ujasiri, kwa maana sisi ni watoto wake.
Haleluya.
Bura sana maisha, bura sana maisha, kufa kwaja.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Wanyakyusa wanasema koma bese bana
Mungu awabariki sana watu wote ambao mko online sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado tunaongojea wagonjwa, manake wagonjwa wengine bado wanajivutavuta, lakini tutachukua dakika chache tu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tutachukua dakika chache tu, sitawachukulia muda mrefu.
Ndivyo utakavyolia,
Tunaingia nyumbani kwa mzee wa siku mwenyewe.
ndivyo utakavyolia.
Haleluya. Biblia inasema nyumbani kwa mzee wa siku ameketi katika kiti chake cha enzi. Mavazi yake ni meupe, yanang'aa, ni meupe kama theluji. Nywele zake ni nyeupe kama sufi. Biblia inatuambia kiti chake cha enzi. Biblia inatuambia kiti chake cha enzi kimezungukwa na moto. Magurudumu ya kiti chake ni kama moto. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo unapoingia kwa mzee wa siku unaingia kwa ujasiri. Usiingie tu kinyonge nyonge kama mgonjwa. Unaingia kwa kusifu na kushangilia. Bwana Yesu asifiwe.
Utaita mbarikiwa. Njoo niombee, sasa hivi niko tayari kumtumikia Mungu. Zako hata za tezi nilikuwa nazo.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawakaribisha tena katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyosema ya kwamba siku hii ya leo tutakwenda kuombea wagonjwa. Haleluya. Wakati Yesu alipokuwa duniani, alikuwa akipita kila sehemu akiponya wagonjwa. Na kabla hajaondoka aliikabidhi hiyo kazi ya kuponya wagonjwa kwa wanafunzi wake. Akasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 7, mnapokwenda, sema ninapokwenda. Sema ninapokwenda. Yesu akasema mnapokwenda, hubirini Injili mkisema ufalme wa Mungu umekaribia. Namba 1. Namba 2, ukafanya nini? Ponyeni wagonjwa. Namba 3, ufanye nini? Fufueni wafu. Namba 4, fanyeni nini? Takaseni wenye ukoma. Namba 5, mfanye nini? Toeni mapepo. Haleluya! Mmepata bure, toeni bure. Leo utakwenda kuponywa bure. Yesu hawezi kukudai hata sentano. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu, kama nilivyosema, neno la Mungu linasema ya kwamba hulituma neno lake ili kuponya. Mimi niko Uingereza hapa sasa hivi. Sasa hivi ni saa 12, saa 1 na dakika kama 10 ya hapa Uingereza. Bwana Yesu asifiwe. Anayekuja kukuponya ni Yesu mwenyewe aliyekuumba. Biblia inatuambia kwamba yeye ndiye muumbaji. Yeye ndiye atakaye kuponya huko huko uliko. Haijalishi mgonjwa wako yuko mbali kiasi gani. Haijalishi huwezi kumuona, haijalishi madaktari wamesemaje. Lakini nataka unisikilize neno moja kabla hatujaanza kuponyana, kabla hatujaanza kuponya wagonjwa. Maana Yesu alituagiza akasema kwamba tunapokwenda, kwanza kitu cha kwanza lazima tuhubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa wale ambao mko online tayari, Mungu awabariki sana. Tutakwenda kwa kuanza kuhubiri Injili na kisha tutaponya wagonjwa kama Yesu alivyosema. Mimi najua kwamba Yesu si mwanadamu hata akasema uongo. Kama alisema ponyeni wagonjwa ni kwa sababu alisema, alijua kwamba hizo nguvu za kuponya wagonjwa tunazo. Haleluya. Mungu akubariki sana. Sasa tunaangalia katika neno moja kutoka katika kitabu cha Yohana sura ya 5. Ukisoma Yohana sura ya 5 ukianzia mstari wa kwanza, sitaisoma kila kitu, nitasoma sehemu ndogo ndogo tu. Biblia inatuambia kwamba kulikuwa na mtu mmoja aliyekuwa amepooza kwa miaka mingi sana. Alikuwa akikaa katika pembeni ya bwawa ambalo lilikuwa linasadikika kwamba huwa linachemka, na malaika anakuja analifanya linachemka, na mgonjwa wa kwanza anayetumbukia katika yale maji anakuwa anaponywa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kwamba siku moja Yesu akawa amepita pale, akakuta wagonjwa wengi. Biblia inasema walikuwa wagonjwa wa aina mbalimbali, walikuwa ni wengi. Biblia inatuambia kwamba Yesu akamkuta yule mgonjwa pale. Alipomkuta yule mgonjwa pale, akamuuliza swali. Yesu akamuuliza swali yule mgonjwa, ambalo hilo swali na wewe nitakuuliza siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Yohana sura ya 5 mstari, tutaanzia, nitasoma mstari wa 10 na ngapi? Mstari wa 6. Yesu akamuuliza, Biblia inasema Yesu alipomuona akiwa amelala hapo, Biblia inasema kwamba naye akijua ya kuwa amekuweko hapo kwa muda mrefu, akamuuliza, je, wataka kupona? Je, wataka kupona? Mtu yoyote ambaye ni mgonjwa mahali hapo ulipo, ni swali linakuuliza, je, unataka kupona? Kwa sababu Yesu hakuponyi kinguvu.
Yesu ametupa sisi nini? Ruhusa ya kuamua kile tunachotaka. Jana nilisema kuna uchaguzi wa kuchagua either the mark of the beast au alama ya Mungu, muhuri wa Mungu, au alama ya mnyama. Yaani Mungu ametupa uwezo wa kuchagua. Sasa Yesu anamuuliza yule mtu, je, unataka kupona? Je, unataka kupona? Swali langu kwako, je, unataka kupona? Wewe unayeumwa, je, unataka kupona? Je, ndugu yako anataka kupona? Kwa kuwa Yesu hawezi kukuponya kinguvu. Yule mtu badala ya kueleza kwamba ndio nataka kupona, akaanza kueleza historia. Nimekaa hapa muda mrefu, nimekuwa nikitafuta mtu, hakuna mtu wa kunitupa, kuniweka kwenye maji. Kila ninapotaka kuingia kwenye maji, kuna mwingine anawahi, mimi nakaa hapa hapa. Biblia inatuambia yule mgonjwa alikuwa na miaka mingapi? 38. Ule ugonjwa ulikuwa na miaka 38. Sijui kama mmoja wetu yupo kwenye ugonjwa wa miaka hiyo. Ugonjwa ule ulikuwa miaka 38. Bwana Yesu asifiwe. Usije kuwa una kisingizio cha aina yoyote wakati Yesu anapokuuliza, je, unataka kupona? Ikiwa unataka kupona, unamwambia ndiyo Yesu, nataka kupona. Huna haja kueleza miaka mingapi umekaa na huo ugonjwa, huna haja ya kujieleza mambo mengi mengi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwambia yule mgonjwa asimame aondoke. Biblia inatuambia katika mstari ule wa saa ngapi? Mstari wa 14, Biblia inatuambia kwamba baadaye Yesu akakutana na mstari wa 14, wa 13, basi yule mtu akaponywa, hakufahamu ni nani aliyemponya. Inawezekana hata wewe leo usifahamu atakaye kuponya, lakini nataka nikutambulishe kwa Yesu Kristo ambaye ndiye mponyaji. Yesu Kristo ndiye atakaye kuponya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuambia kwamba siku ya Yesu, baada ya mstari wa 14 unasema baadaye Yesu akakutana na yule mtu aliyeponywa yuko ndani ya hekalu, akamwambia maneno haya ambayo siku ya leo nataka na wewe uyasikilize. Akamwambia, tazama umeponywa. Tazama umeponywa, usitende dhambi tena, la sivyo lisije likakupata jambo baya zaidi. Yesu anamwambia yule mtu, tazama umeponywa. Umeponywa bure kabisa. Umeponywa. Lakini usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo baya zaidi. Kumbe dhambi ndio inayoleta magonjwa. Inawezekana unasumbuka na magonjwa kwa sababu ya dhambi unazofanya. Inawezekana unasumbuka na magonjwa kwa sababu ya makosa unayofanya. Inawezekana unasumbuka na magonjwa kwa sababu ya dhambi unayofanya. Siku za nyuma nilihubiri nikasema, dhambi kubwa ni ya kuto kumpokea Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hiyo ndio dhambi ambayo itakupeleka kuzimu. Hiyo ndio dhambi ambayo shetani anapitia kukupa mateso ya magonjwa. Lakini Yesu anauliza siku ya leo, je, unataka kuponywa? Je, unataka kuponywa? Ikiwa unataka kuponywa, mwambie Yesu hapo ulipo, ndiyo ninataka kuponywa. Ukisema ndiyo nataka kuponya, Yesu ataanza kukuponya kabla hata tujamaliza. Kwa maana neno la Mungu linasema kwamba yeye hulituma neno lake ili kuponya. Yesu anakutumia neno lake kukuponya. Anakuuliza, je, unataka kuponywa? Lakini ukiponywa usitende dhambi tena, la sivyo lisije likakupata jambo baya zaidi. Unajua jambo baya zaidi ni la kwenda wapi? Ni la kwenda kuzimu. Dhambi inaweza kukusababisha wewe ukapata nini? Maradhi. Dhambi inaweza kukusababisha wewe ukapata nini? Magonjwa. Dhambi inaweza kukusababisha wewe ukapata matatizo ya kimwili, ya kiroho, ya kimaisha. Ni dhambi kwa sababu Biblia inatuambia shetani anakuja kuchinja, kuua na kuharibu. Haleluya. Nitakupa mifano michache ya watu ambao walitenda dhambi na wakapata magonjwa. Tumemwona mtu wa kwanza ni huyu baba ambaye Yesu alimwambia nenda usitende dhambi tena. Huyu mzee alikuwa amepooza kwa miaka 38 na Yesu akamponya bure bila malipo, na akamwambia unapokwenda hakikisha kwamba hutendi dhambi tena, lisije likakupata jambo zaidi, baya zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Gehazi. Alipata ukoma. Gehazi alikuwa ni mtumishi wa Elisha kwa sababu ya uongo, ulaghai, wizi. Gehazi alipata ukoma kwa sababu ya dhambi ya ulaghai, uwizi, ujambazi na ukibaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wasomaji wa Biblia wananielewa. Kuna mtu mmoja anaitwa Onan. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 38 mstari wa 8 mpaka kwenye wa 10 hivi, Biblia inatuambia kwamba Onani alioa mke wa ndugu yake.
Biblia inatuambia kwamba siku alipolala na yule mke wa ndugu yake, alipolala akataka kufanya mapenzi na yule mke wa ndugu yake, lakini akaogopa kwamba mke wa ndugu yake atapata mimba. Alipofanya mapenzi akamwaga zile mbegu zake za kiume chini. Biblia inatuambia kwamba lile likawa ni kosa kubwa mbele za Mungu. Mungu akampiga akafa. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu wanaofanya masturbation, wale watu wanaofanya mapenzi yao wao wenyewe, Biblia inatuambia kwamba ni dhambi. Biblia inatuambia kwamba ni makosa. Inawezekana hilo ndio kosa lako unalolifanya ambalo linakufanya mateso ulio nayo, na ndio maana maisha yako hayaendi vizuri, na ndio maana maisha yako hayaendi mbele, na ndio maana huendelei, na ndio maana huolewi, na ndio maana hujaoa, kwa sababu ni ya dhambi unayoifanya. Unaifanya dhambi ya Onani. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 38 mstari wa 8 mpaka wa 10 utaikuta hiyo storia. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuambia kuna mwanamke mmoja mzinzi ambaye alikamatwa katika uzinzi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mzinzi alikamatwa akapelekwa kwa Yesu Kristo na Mafarisayo. Tena Biblia inatuambia kwamba alikuwa amekamatwa akiwa katika kitendo cha kuzini, lakini Yesu akamwonea huruma kwa sababu Yesu alikuja kuokoa ulimwengu. Ndio maana haufi, kwa sababu Yesu alikuja kuokoa ulimwengu, hakuja kuhukumu ulimwengu. Lakini kuna siku moja Yesu atarudi kama hakimu. Bwana Yesu asifiwe. Akamwangalia yule mwanamke, wale watu waliomshtaki wanataka kumpiga mawe. Yesu akasema, ikiwa wewe huna dhambi yoyote, uwe wa kwanza kumpiga jiwe. Bwana Yesu asifiwe. My point is, Yesu alipomsamehe yule mama makosa yake, akamwambia nenda usitende dhambi tena. Bwana Yesu asifiwe. Ni dhambi gani ambayo unaifanya huko uliko, ambayo inakutesa, inakusababishia matatizo ulio nayo? Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo Mungu atakuponya kwa sababu ni Mungu wa rehema. Anawarehema elfu elfu wampendao na kuzishika amri zake. Lakini anakuambia usiende ukatende dhambi tena, yasije akakupata makubwa kuliko hayo. Unajua makubwa kuliko hayo ni mambo gani? Ni kufa na kwenda kwenye jehanamu ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja alikuwa bubu, Zakaria, mume wa Elizabeth. Biblia inatuambia kwamba malaika alimtokea akamwambia mke wako atakwenda kuzaa mtoto. Akamweleza jinsi mtoto atakavyokuwa. Akauliza maswali, sasa itawezekanaje wakati mimi ni mzee na mke wangu ni mzee? Ilikuwa ni kosa. Bwana Yesu asifiwe. Malaika wa Mungu akamwambia kuanzia leo hutaongea, utakuwa bubu. Inawezekana siku ya leo wewe ni bubu kwa sababu ya makosa ambayo umeyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya ubishi, kwa sababu ya kutokuamini. Ndio maana Hezekia akapata kuwa bubu. Nimekwambia nitakupa mifano ya watu ambao wamepata matatizo kwa sababu ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Una tamaa ya mke, una tamaa ya wake za watu. Wapo wakina Daudi waliokuwa na tamaa za wake za watu. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wake akafa, akapata magonjwa kwa sababu ya tamaa ya kuzaa na mwanamke wa mtu. Wewe umezaa na mwanamke wa nani? Biblia inatukataza unapooa unaacha, unaoa unaacha, unaacha, unaoa. Biblia inatuambia katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 32, unapofanya matendo kama hayo ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia mtoto wa Daudi akafa pamoja na kufunga na kuomba. Inawezekana unafunga na kuomba ili Mungu akuponye. Hauponi kwa sababu bado unaendelea kutenda dhambi ile ile. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ambayo Yesu ameikataza wewe bado unaitenda, ndio maana labda hujapona, lakini Mungu wa rehema yuko mahali hapa siku ya leo. Yesu akamwambia yule mtu, nenda, umeponywa, nenda, usitende dhambi tena, yasije akakupata mambo makubwa zaidi ya haya. Bwana Yesu asifiwe. Rehema. Biblia inatuambia kwamba ndoa na iheshimiwe na watu wote. Je, ni ndoa ya nani ambayo unaingilia? Ni wewe nani wewe ambaye anavunja ndoa yako? Siku hii ya leo Mungu anakwenda kumponya. Dhambi ndiyo inayosababisha magonjwa, dhambi ndiyo inayosababisha mateso, dhambi ndiyo inayosababisha matatizo. Kama huna habari, siku ya leo Yesu yuko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Anauliza, je, unataka kuponywa? Yesu akamuuliza yule mwanamume, sijui ni mwanaume nadhani. Baba, Bwana Yesu asifiwe. Akamuuliza yule mtu akamwambia, je, unataka kuponywa? Yesu hawezi kukuponya kinguvu. Ikiwa uko unataka kuponywa siku ya leo, nataka umwambie kwamba ndiyo nataka kuponywa. Kwa moyo wako, just mwambie tu ndiyo nataka kuponywa. Yesu atakuponya kwa sababu yeye ni mponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi gani unayotenda? Tutaanza kwa kutubu dhambi kwanza.
Ile dhambi ambayo imekuwa ikikutesa siku nyingi, ile dhambi ambayo imekushika sana siku nyingi, ile dhambi ambayo inakusababisha wewe unashindwa kufungua mlango kuingia katika nini? Katika safina la Mungu wetu. Ndiye dhambi ambayo inakuzuia wewe usisonge mbele. Inawezekana unafanya dhambi bila pasipo kujua. Biblia inatuambia ukimwangalia mwanamke kwa kumtamani tayari umeshazini. Umezini na watu wangapi? Ni wanawake wangapi ambao wako wanavaa masuruali ya kubana ili wanaume waone shepu zao za makalio na vitu vyote, na kuwafanya wanaume wapate ile hamu ya kulala na wanawake. Wale wanawake wa namna hiyo wanazini na kila mwanamume mtaani anakopita. Na ndio maana ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 22 inatukataza wanawake msivae mavazi ya kiume kwa sababu ya shepu zetu jinsi Mungu alivyoziumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni dhambi gani ambayo inakufanya wewe uendelee kuwa na ugonjwa? Je, ni HIV, ni dhambi ya nini? Ya ushoga? Je, ni ushoga wa kike au ushoga wa kiume? Biblia inatuambia kwamba Mungu amewaacha na tamaa zenu za kijinga, anangojea siku ile ya mwisho. Lakini siku hii ya leo ukimwambia Yesu niko tayari kuponywa, Yesu atakuponya. Atakuponya magonjwa yako, atakusamehe na dhambi zako. Haleluya. Hiyo ni habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni habari njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunakwenda kumwomba Mungu atusamehe dhambi zetu, alafu tutaingia katika kumwomba magonjwa yetu yote ayaondoe. Kwa sababu Biblia inatuambia ya kwamba Yesu anaponya magonjwa yetu yote na anasamehe dhambi zetu zote na kuponya magonjwa yetu yote. Haleluya, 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 wana wa Mungu. Ninasikia moyo wangu na mwili wangu unachemka kama moto, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko mahali hapa kukuponya. Haijalishi ugonjwa ulionao ni wa miaka mingapi, haijalishi madaktari walisema nini. Yuko daktari mmoja tu, yeye ambaye alichukua magonjwa yetu yote miaka 2000 iliyopita. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa wale ambao wanataka kuponywa, nataka wale wanaotaka kuponywa, nimekwambia kwamba ni dhambi yako peke yake ndiyo inakusababisha wewe upate matatizo hayo ulionayo. Nataka uanze kufikiria sasa. Kama unaye ndugu ambaye anaumwa yuko mbali, nataka wewe uchukue nafasi yake. Biblia inatuambia kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Siku ya leo tutampendeza Mungu pale ambapo tutakwenda kuwaombea hata ndugu zetu walioko mbali ambao hawawezi kuniona mimi wakati huu. Kwa imani zetu watakwenda kuponywa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka usali sala hii kwanza ya kumpokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Biblia inatuambia ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa nini? Wa milele. Haleluya. Biblia inatuambia kwamba Mungu hakumtuma Yesu kuja kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Biblia inasema amwaminie Yesu ahukumiwi. Amwaminie Yesu ahukumiwe. Asiyemwamini Yesu amekwisha kuhukumiwa kwa sababu amelikataa jina la mwana pekee wa Mungu. Kwa jina la Yesu unakuwa umeshahukumiwa. Maana yake ni kwamba unatembea na hukumu yako mgongoni. Ndio maana unateseka, ndio maana unaumwa, ndio maana una matatizo, kwa sababu umeshahukumiwa tayari. Umemkataa Yesu Kristo, lazima utatembea na hukumu yako tayari, na ukija kufa ni motoni. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa siku ya leo utasema mimi Yesu simtaki, na yeye hakutaki vile vile. Huwezi kusema kwamba nataka Yesu aniponye wakati yeye humtaki. Biblia inatuambia kwamba kulikuwa na mwanamke mmoja alimfuata Yesu, akamwambia Yesu, mwanangu anaumwa sana, anasumbuliwa na mapepo. Yesu hakumjibu neno. Biblia inatuambia akaendelea kupaza kelele. Wanafunzi wa Yesu wakamfuata Yesu wakamwambia, Mwalimu, tunaomba umponye, umsikilize huyu mama, maana yake anatupigia kelele. Biblia inatuambia kwamba Yesu akasema sio vema kuwapa mbwa chakula cha watoto. Haleluya. Uponyaji ni chakula cha watoto. Biblia inatuambia unapompokea Yesu unafanyika kuwa mwana wa Mungu, unapewa uwezo wa kufanyika kuwa ni mwana wa Mungu, na ndio unapewa na uwezo wa kuponya wagonjwa. Mimi mwenyewe nilikuwaga mgonjwa, nilikuwa nimeugua miaka ya nyuma, miaka ya 96 huko, mpaka nilikufa. Siku moja nitakupa ushuhuda wangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini Mungu wa rehema akaniokoa, na nilipotoka huko nikasema Mungu, nitakutumikia mpaka nakuja kufa. Siogopi kifo hata kidogo, kwa maana kifo ni faida, si ndio eh? Lakini nafurahia kwa sababu najua namtumikia Mungu. Siwezi kufurahia kama nakuona mtu mwenye dhambi anakufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku ya leo nataka wewe umpokee Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wako. Haleluya, haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Sasa tunakwenda kuombea wagonjwa. Haijalishi sala za toba ngapi umeshafanya. Sali sala hii, kwa sababu kama jinsi Roho Mtakatifu anavyoniongoza ndivyo nitakavyofanya. Kama unataka kuponywa, fata hii sala. Yesu akauliza, je, unataka kuponywa? Usilete kisingizio. Kama hutaki, ondoka online, achana na mimi. Yesu yuko mahali hapa kuponya. Haleluya, haleluya. Sema, Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Samehe dhambi zangu zote kwa damu ya Yesu, unitakase, unisafishe. Imeandikwa, nikimkiri Yesu kwa kinywa changu ya kwamba yeye ni Bwana na kuamini kwa moyo wangu kwamba Mungu alimfufua katika wafu, nitaokoka. Siku ya leo ninamkiri Yesu kuwa ni mwana wa Mungu na kuamini kwa moyo wangu wote kwamba Mungu alimfufua katika wafu. Bwana Yesu niokoe. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Haleluya, haleluya, wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tayari umeshaokoka, tayari usha connect katika ufalme wa Mungu. Kwenda kwenye ufalme wa Mungu sio vigumu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sio vigumu hata kidogo. Kumwamini Yesu ni dakika tu. Tayari kazi nyingine inayobaki ni ya Roho Mtakatifu, ataendelea kukufundisha kutokana na hatua kwa hatua kwa hatua. Sasa tunakwenda kuombea wagonjwa. Huu ndio wakati wenyewe mzuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kuombea wagonjwa. Haleluya. Hey. Sasa nataka usikilize kwa makini yale ninayokwenda kusema. Naomba unisikilize kwa makini. Hey, Yesu anakwenda kukuponya siku hii ya leo. Haijalishi madaktari wamekuambiaje, haijalishi kitu gani wamesema.
Pamoja na kuwa gumu,
Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi, nakwambia hivi, haijalishi madaktari wamekuambiaje.
akawa sababu watu
Nataka nikufundishe siku hii juu ya kuishi kwa imani. Biblia inatuambia kwamba, ngoja nikupe mifano ya kawaida.
yao
Na angalia mikono yangu. Huyu ni wewe upande wa kushoto, huyu ni Yesu upande wa kulia. Aya,
ikielea
ngoja nirudie. Unaona mikono yangu?
kiri kuwa
Huyu ni daktari upande wangu wa kushoto, mkono wangu wa kushoto ni daktari, upande wangu wa kulia ni Yesu. Nakupa mfano ili uweze kunielewa. Huu mfano utakusaidia sana katika maisha yako ya kiimani. Mkono wangu wa kushoto tunafanya mfano ni daktari, mkono wa kulia ni Yesu Kristo. Daktari anakuambia unaumwa, vipimo vinakuonyesha unaumwa, mwili wako unaonyesha unaumwa, unaendelea kuchukua dawa kila siku, umejaribu, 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 bado unaumwa. Daktari anakuambia utakufa. Daktari anakuambia ugonjwa huu hauponi. Daktari anakuambia ugonjwa huu hauna dawa. Daktari anakuambia kwamba huu ugonjwa ni wa kuambukiza. Daktari anakuambia vipimo vinaonyesha unaumwa. Huyu ni wewe. Daktari ameshakwambia mambo yote haya na wewe umeyabeba. Lakini yuko Yesu mwana wa Mungu. Yuko yeye mfalme wa wafalme. Yeye ambaye alikuwa akipita, Biblia inatuambia alikuwa akipita kila sehemu akiponya wagonjwa wa kila aina, wa kila aina. Haijalishi ni ugonjwa gani umekusumbua. Yesu anasema umesamehewa dhambi zako. Unaposoma katika kitabu cha Zaburi 103 mstari wa 3, Biblia inasema anasamehe dhambi zako zote na kukuponya. Zaburi 103 mstari wa 3 anasema anasamehe dhambi zako. Huyo ni Yesu. Nimekwambia Yesu upande huu. Anasema anasamehe dhambi zako zote na kukuponya. Yesu anakuambia anachukua dhambi zetu zote na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Yesu anakuambia ninyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atabariki chakula chenu na maji yenu na kuondoa magonjwa katikati yenu. Yesu anasema alitwaa madhaifu yetu na kuchukua magonjwa yetu yote. Katika hawa utaamini nani? Utamwamini daktari? Utamwamini Yesu Kristo? Ngoja nikupe Yesu, siri ya Yesu Kristo. Yesu Kristo ni Mungu. Mungu si mwanadamu akasema uongo. Haleluya.
Mungu si mwanadamu akasema uongo. Daktari anaweza kusema uongo. Haleluya. Hizo ni habari njema. Yesu Mungu hana kigeugeu. Biblia inasema kwa kuwa mimi Mungu sina kigeugeu. Haleluya. Huyo ndiye mzee wa siku mwenyewe, habadilishi badilishi neno lake. Biblia inatuambia neno lake ni nini? His word is settled in heaven. Neno lake limefanyaje? Limesimama milele, halibadiliki badiliki. Kama alisema alichukua madhambi zetu zote na magonjwa yetu yote, ana maana hiyo hiyo, mtu asikudanganye. Yesu anasema kwamba alitoa madhaifu yetu yote na kuchukua magonjwa yetu yote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka umwamini Yesu Kristo. Usiamini madaktari wameshakwambia maneno gani. Yaani achana na madaktari na maelezo yao. Ukienda hospitali msikilize daktari anachosema. Ukitoka pale unamwambia daktari, yeye mwenyewe alitwaa madhaifu yetu. Yesu mwenyewe alitwaa madhaifu yetu na kuchukua magonjwa yetu yote. Haleluya, asante. Haleluya, unaondoka zako. Ukifika nje unamwambia Yesu asante kwa sababu ulichukua magonjwa yetu yote, ulitoa madhaifu yetu na magonjwa yetu yote, pamoja na hii kansa inayonisumbua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninakwenda kumkabidhi Yesu Kristo aanze kukuponya. Ninaomba ushike pale mahali unapoumwa, haijalishi ni mahali gani. Nataka ushike pale unapoumwa. Kama una ndugu yuko hospitali, kama una ndugu yuko ICU, kama una ndugu yuko PQ, PQ ni Psychiatric Intensive Care Unit, Psychiatric Intensive Care Unit. Bwana Yesu asifiwe. Kama una ndugu yuko nyumbani anaumwa, kama una ndugu yuko kijijini anaumwa, kama wewe mwenyewe unaumwa, nataka uguse sehemu yoyote ile ya mwili wako, haijalishi ni wapi. Ukitaka kuweka mkono, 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 ukitaka kuweka, yaani gusa sehemu yoyote ile ambayo inauma. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kumuita mzee wa siku mwenyewe. Haleluya. Yeye ambaye yeye mwenyewe aliyetoa madhaifu yetu na kuchukua magonjwa yetu. Tunakwenda kumtukuza sasa. Baba tunakubariki. Baba tunakutukuza. Baba tunakuinua. Baba tunakusifu. Asante kwa sababu ulichukua madhaifu yetu yote. Ulichukua madhaifu yetu yote. Ukachukua na magonjwa yetu yote. Baba, ninakushukuru kwa nguvu za Roho Mtakatifu zinazotembea wakati huu, ukiponya kila mgonjwa kama jinsi ulivyokuwa ukitembea Yerusalemu. Neno lako linasema ulikuwa ukipita katika mitaa ya Yerusalemu. Siku hii ya leo umeshapita katika mitaa ya watu wale, popote pale walipo katika dunia hii. Baba, umewaponya katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kunipa nguvu za kuponya wagonjwa. Kwa jina la Yesu Kristo na waamuru waponywe. Kwa jina la Yesu Kristo anza kupokea uponyaji. Haijalishi una ugonjwa gani, katika jina la Yesu Kristo ninakuombea magonjwa yote yale ambayo yanakusumbua. Kama una magonjwa ya moyo, kwa jina la Yesu pokea uponyaji. Kwa jina la Yesu pokea uponyaji. Kama una magonjwa ya high BP, ninakuamuru kwa jina la Yesu uanze kupokea uponyaji. Ninaongea na magonjwa yote ya moyo, magonjwa yote yanayohusiana na moyo. Kama una low BP, kama una high BP, kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru uponywe. Kwa jina la Yesu Kristo ninakuponya. Kwa jina la Yesu Kristo ninakuponya. Ninaponya watu wote wenye magonjwa ya flu. Ninaponya watu wote wenye COVID-19. Ninaponya watu wote wenye HIV. Ninaponya watu wote wenye AIDS. Ninaponya watu wote wenye TB. Ninawaponya watu wote wenye malaria. Ninaponya watu wote wenye magonjwa ya zinaa. Ninaponya watu wote wenye magonjwa ya nini, pneumonia. Ninaponya watu wote wenye magonjwa ya Ebola kwa jina la Yesu Kristo. Watu wote wenye sickle cells, meningitis, ninawaponya katika jina la Yesu Kristo. Ninawaponya watu wote wenye magonjwa ya taira. Ninawaponya watu wote wenye magonjwa ya learning disability. Ninawaponya watu wote wenye spinal cord. Ninawaponya watu wote wenye magonjwa ya mifupa. Kwa jina la Yesu pokea uponyaji wako, kama Yesu Kristo alivyotoa madhaifu yako yote na kuchukua magonjwa yako yote. Ninayakabidhi magonjwa yako yote msalabani kwa jina la Yesu Kristo. Ninawaombea watu wote wenye stroke. Ninawaombea watu wote wenye matatizo katika mishipa ya damu, watu wote wenye matatizo ya pumu. Ninaamuru kwa jina la Yesu uponyaji ukupate. Kwa jina la Yesu Kristo pokea uponyaji wako. Magonjwa yote ya vikohozi, magonjwa yote ya kansa, Kansa aina zote kwa jina la Yesu ninaziamuru ziponywe. Magonjwa yote ya mavimbe ya kila aina, wale wote walio na fibroid, ninaamuru fibroid ing'oke na kutoka, kwa maana Yesu alitoa madhaifu yetu na kuchukua magonjwa yetu yote katika jina la Yesu Kristo. Ninawaombea watu wote wenye matatizo ya tumbo, wale wenye vidonda vya tumbo ninawaponya. Watu wote wenye vascular diseases ninawaponya kwa jina la Yesu. Watu wote wenye matatizo katika vifua vyao, vifua vinavyobana, sauti zilizokauka, kwa jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo alichukua madhaifu yetu na kuchukua magonjwa yetu yote kwa jina la Yesu Kristo. Watu wote wenye matatizo ya macho, wenye glaucoma, kwa jina la Yesu ninawafungua macho yao. Watu wote wenye color blind, wasioona vizuri wanaona rangi rangi, kwa jina la Yesu pokea uponyaji wako. Watu wote wenye viziwi, wale walio viziwi, watu wote walio vipofu, wasioona, funguka macho kwa jina la Yesu, kwa maana Yesu Kristo alitwaa madhaifu yetu yote na kuchukua magonjwa yetu yote. Mabubu wote ninawafungua katika jina la Yesu Kristo. Watu wote wenye malaria sugu, watu wote wenye typhoid ninawaponya katika jina la Yesu. Watu wenye pneumonia ninawaponya kwa jina la Yesu. Watu wenye magonjwa ya syphilis na gonorrhea, hayo magonjwa ya aina hiyo, kwa jina la Yesu ninawaponya katika jina la Yesu Kristo. Wagonjwa wote walioko maututi, wale wote walioko maututi mahospitalini, ninawarudisha kwa jina la Yesu Kristo. Ninawarudisha kwa jina la Yesu Kristo. Wagonjwa wote walioko katika mahospitali, walioko majumbani, wasiojulikana walipo, ninawaponya kwa jina la Yesu Kristo. Ni neno la Mungu linasema katika kitabu cha Isaya sura 28 mstari wa 18, agano la kifo litabatilishwa. Agano la kifo litabatilishwa. Haleluya! Ninabatilisha agano la kifo kwa jina la Yesu. Agano lenu la kifo litabadilishwa, patano lenu la kuzimu halitasimama kwa jina la Yesu Kristo. Wagonjwa wote walio karibu kufa ninawarudisha katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante Mungu kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Na sasa ninaongea na Ibilisi. Kaa hapo hapo. Ninakwenda kuongea na Ibilisi anayekutesa. Shetani, lisikie neno la Bwana. Imeandikwa, mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. I am a chosen generation. I am a royal priesthood. I am a peculiar person. The Lord has transformed me from the power of darkness to the marvelous light. Sisi ni uzao mteule wa Bwana. Kwa jina la Yesu. Shetani, nisikilize. Neno la Mungu linasema Yesu alipokufa pale msalabani, siku aliyofufuka, Yesu alipokufa pale msalabani, alikunyang'anya ufunguo wa mauti na kuzimu. Yesu alikunyang'anya ufunguo wa mauti na kuzimu. Shetani, huna ufunguo hata wa nyumbani kwako wewe mwenyewe. Hao watu unataka kuwapeleka wapi? Kwa jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, mtiini Mungu, mpingeni shetani na atawakimbia. Kwa jina la Yesu Kristo ninakupinga. Popote pale unapofanya kazi, hawa watu wote sio mali yako. Yesu Kristo aliwanunua. Ninakuonyesha damu ya Yesu Kristo, ondoka. Baba, ninakushukuru. Asante kwa sababu ya damu yako yenye ushindi. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Asante Mungu wa mbinguni. Wewe ni mzee wa siku, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni jemedari, wewe ni mkombozi. Asante kwa uponyaji, asante kwa uponyaji, asante kwa uponyaji. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Amen. Haleluya. Mungu awabariki wote popote pale mlipo. Nataka uendelee kumwamini Yesu. Kati ya daktari na Yesu ni nani unayemwamini? Utamwamini daktari? Hautamwamini? Utamwamini daktari? Utamwamini Yesu? Naamini utamwamini Yesu, utamwamini Yesu, utamwamini daktari. Daktari akikwambia kitu unamsikiliza. Ukitoka pale unamwambiaje?
Yesu mwenyewe alitoa madhaifu yetu yote na kuchukua magonjwa yetu yote. Ndio siri ya uponyaji. Ukisikia sehemu inauma, unaliambia lile gonjwa linalokusumbua. Yesu mwenyewe alitoa madhaifu yetu yote. Haleluya. Na kuchukua magonjwa yetu yote. What are you waiting for? Ongea na shetani, mwambie shetani, huna ufunguo wa mauti na kuzimu. Huna ufunguo wa nyumbani kwako mwenyewe, utanipeleka wapi? Toka zako, nenda. Shetani hana nguvu. Haleluya. Mungu awabariki watu wote mlioko. Mungu awabariki sana.
Wenda linapokofana tukukina nyangiro wano tunacheza mdodo tu.
Mungu akubariki sana. Damu ya Yesu ikufunike.
Unaposema dunia sio muda mrefu itafutwa kama karatasi, ama unaposema maisha yako sio muda mrefu yatapitia maumivu na machozi ambayo haikuwa lazima, ni kwa sababu ya mlio mkali wa kejeli na msemo unaolichukulia neno la Mungu.
Damu ya Yesu ikufunike. Damu ya Yesu ikufunike. Mungu akubariki. Shangilie Mungu wa majeshi kwa kukuponya. Shangilie Mungu wa majeshi. Nataka wale wote ambao wamemwamini Yesu siku ya leo watafute makanisa ambayo ni ya kiroho,
Na ile
yanayofundisha habari za Biblia. Nenda katika kanisa linalofundisha neno la Mungu. Ukiona kwamba kanisa lako halikufundisha habari za Yesu Kristo, halikufundisha habari za ufalme wa mbinguni, halikufundisha habari za wokovu, halikufundisha habari za mwana wa Mungu, kama huwezi kulibadilisha kanisa, kama huwezi kubadilika, basi badilisha kanisa. Mungu akubariki. Haleluya. Barikiwe na Bwana.
ilipokuwa ikielea na kilio chao kilikuwa hivi.
Mungu akubariki George Paul. Mungu akubariki bring them on camera. Mungu akubariki watu wote mlioko. Harriet Innocent, Mungu akubariki. Ubarikiwe Songa. Isaac ubarikiwe. Barikiwe Peter Makanga, barikiwa Maria Maria, Samuel Mvibu Koba, Mungu akubariki. Ha, mwanangu uko online, Monica Urio, Mungu akubariki. Elizabeth Julius, Filipo, Philip, Fipilo Richard, Mungu akubariki. Haleluya. Darasa la imani, Mungu akubariki. Mungu akubariki, Mungu akubariki. Haleluya, haleluya. Mungu awabariki watu wote waliosikiliza na wale watakaosikiliza baadaye. Ninawabariki katika jina la Yesu. Damu ya Yesu inawafunika popote pale mlipo. Ushindi katika jina la Yesu. Oh, Bwana Yesu awabariki popote mlipo. Kesho tutawaombea watu wasiokuwa na kazi. Kesho tutawaombea watu wasio na kazi. Haleluya. Naomba mwalike watu wasiokuwa na kazi, wasiokuwa na biashara, wale watu ambao wanahangaika na maisha. Haleluya. Mungu awabariki sana. Kwaherini, usiku mwema.